Mungu ni mwema kila wakati. Basi kama alivyosema baba paroko, ratiba yetu ni fupi, lakini itaongozwa na utaratibu ufuatao. Wa kwanza nitamwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, atatupa utambulisho kwa ajili ya viongozi wa serikali walioko hapa, na baadaye nitamwomba Father Mapunda atatupa utambulisho pia kwa mapadri walioshiriki katika adhimisho hili, na baadaye nitamwalika kiongozi wa serikali aliyepo kwa ajili naambiwa basi taratibu zingine kwa ajili ya salamu za rambirambi, hasa kwa itifaki ya serikali ilifanyika kule Karimjee. Basi kwa sisi kama kanisa tutapata salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya parokia ya Kibaha kwa niaba yetu sisi wote waumini wa Kibaha, na baadaye baba paroko parokia hii pia naye atatoa salamu, na baadaye nitapeana utaratibu namna ya ushiriki wa kuaga, lakini mara baada ya sala ya kuaga. Basi kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu kwa ajili ya utambulisho mfupi kwa viongozi wa serikali ulioambatana nao, na baadaye Father Mapunda utakuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Baba Paroko pamoja na mapadri wote mlioko hapa, nianze kwanza kuchukua nafasi hii nifanye utambulisho, alafu niombe ridhaa yako niseme neno moja mawili kama utaniridhia. Hapa ndani kwanza nipende kumtambulisha Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mnyepe, lakini vile vile nimtambulishe kaka yangu mkuu wa majeshi General Mabeyo. Nichukue nafasi hii vile vile kumtambulisha kaka yangu mtangulizi wangu Evarist Ndikilo aliyekuwa mkuu wa mkoa huu, mkuu wa mkoa mstaafu wa Pwani. Lakini nimtambulishe pia katibu tawala mkoa wa Pwani Hajat Mwanasha Tumbo injinia. Nimtambulishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha Sara Msafiri. Nimtambulishe Mheshimiwa mbunge wa Kibaha mjini Mheshimiwa Koka, na nimtambulishe Mheshimiwa mbunge wa Kibaha vijijini Mheshimiwa Makamo. Nimtambulishe Mheshimiwa diwani yuko hapa, basi na viongozi wengine wote, wapiganaji wa viongozi wa serikali, viongozi wa jeshi letu, viongozi wa chama na serikali waliomo humu ndani. Baada ya kufanya utambulisho huo, Baba Paroko, niruhusu nichukue nafasi hii nitoe pole sana kwa shemeji yetu, mke wa marehemu, watoto pamoja na familia kwa msiba huu mkubwa na mzito ambao umetupata. Nafahamu ni msiba mkubwa. Marehemu ndugu yetu Elias John Kwandikwa ndiye alikuwa baba wa familia na ndiye alikuwa nguzo ya familia pia. Tuna machungu makubwa, lakini waombe sana mfahamu kwamba yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Na machungu, tutajiuliza maswali, tumeumia, lakini kubwa tukishajua kwamba Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, amemtwaa kama ambavyo alimleta bila sisi kuomba wala kutarajia, basi Mwenyezi Mungu ana sababu yake. Kubwa kwetu tuomboleze kwa kiasi, tumuombee sana mpendwa wetu. Imani yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu wakati wote ni mwema, atatupa utaratibu mwingine utakaotuwezesha kutupa wepesi katika maisha yetu ya kila siku. Vile vile nichukue nafasi hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amepoteza msaidizi mwema, amepoteza mpambanaji, pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Alionyesha imani yake kwa sababu si muda mrefu tangu amteue tena katika nafasi ya waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Tunampa pole sana Mheshimiwa Rais, lakini kama ambavyo nimeiambia familia, haya yote pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nichukue nafasi hii vile vile kushukuru sana wewe baba paroko na mapadri na waumini pamoja na walioshiriki hapa katika ibada hii kwa sala, kwa sababu yote ambayo tunayafanya sisi, lililo na maslahi kubwa zaidi sasa kwa mpendwa wetu ni hili tulilolifanya la sala na ibada kumwombea kwa Mungu wake. Tunawashukuru sana kwa ibada hii na kwa faraja hii na kwa maneno mazuri mmeotuambia, ambayo pia kwetu yamekuwa ni funzo na darasa, kwa sababu tumejifunza sio tu kwamba marehemu Mheshimiwa Waziri alikuwa ni mchapakazi mzuri na alikuwa ni mfano mzuri katika utendaji katika maisha yetu ya kila siku, lakini kumbe vile vile alikuwa ni muumini mwaminifu na muumini mzuri ambaye amefanya mchango mkubwa sana katika dini yake na imani aliyokuwa akiiamini. Kwa tunajifunza kumbe lazima tuangalie na maisha yetu ya duniani, lakini pili tujiandae kwa ajili ya kesho yetu. Tunashukuru sana. Nichukue nafasi hii vile vile kuwaasa na kuwaomba familia, mashemeji, ndugu za mume, ndugu za mke pamoja na marafiki. Wakati huu mke na watoto ndio wakati wanatuhitaji zaidi kuliko hata ambavyo marehemu alikuwa hai. Wakati ule walikuwa wakipata changamoto, wakipata shida, mke atamkimbilia mume na watoto wataenda kwa baba na watapata ufumbuzi wa shida zao. Leo baba hayupo tena. Sisi tuliobaki tuwe faraja kwa mke na watoto badala kuwa mwiba kwa mke na watoto. Familia, mke, watoto na kwa familia kwa ujumla, tuendelee kuishi na kuenzi malezi na mapenzi na mafunzo ambayo marehemu wakati wote amekuwa akituonyesha alipokuwa hai. Kufanya hivyo, tutakuwa tunampa faraja hata huko alipo. Na mwisho, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa wilaya ya Kibaha, nichukue nafasi hii kuwashukuru tena sana serikali, nikianzia Mheshimiwa Rais, wizara yetu, Katibu Mkuu ndugu yangu Dr. Faraji Mnyepe. Nimeona tumekuwa wote na nimeona kwa kiwango gani umeshiriki katika msiba huu. Kaka yangu Mabelo, bila kuchoka umefanya kazi kubwa. Sisi watu wa mkoa wa Pwani pamoja na wafiwa, mmetupa wepesi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu mzima na huduma yote Katika kuhudumia msiba huu mkubwa. Ninawashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu. Kwa niaba ya mapadre waliopo hapa, tunapenda kutoa pole kwa mama yetu na familia kwa jumla. Tunawaombea kwa Mungu muendelee kupokea msiba huu kwa matumaini, kwa kuwa Mungu amechuma ua lake kwa wakati wake. Tuendelee kumwombea marehemu ndugu yetu apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi nipende kuwatambulisha mapadre waliojumuika hapa leo. Kwa namna moja au nyingine, tunamtazama baba huyu kama baba mlezi, mshauri, rafiki, ndugu. Na hivyo ndio maana tumekuja tumejumuika hapa. Kila mmoja padre aliyopo hapa na mguso wa pekee kwa baba huyu aliyelala katika jeneza hili. Basi niwatambulishe mapadre waliopo hapa. Kwanza nimtambulishe Padre Joseph Mosha, paroko wa Chuo Kikuu. Nimtambulishe vile vile Padre Alistar Makubi, paroko wa Oyster Bay. Nimtambulishe Padre Beno Kikudo, paroko wa parokia hii. Nimtambulishe Padre Romuald Mukandala, paroko wa Kilongawima. Nimtambulishe Padre Cosmas Kangwele, paroko msaidizi wa parokia hii. Nimtambulishe kwenu Padre Philip Tairo Gombela, marekta wa seminari yetu ya Visiga. Nimtambulishe Padre Novatus Mbaula, mkurugenzi wa Msimbazi Center. Nimtambulishe kwenu Padre Edes Rufin, paroko wa Misugusugu. Nimtambulishe kwenu Padre Gabriel Rubero, paroko msaidizi wa parokia Mshikamano. Nimtambulishe kwenu Padre Henry Kachelewa, mwalimu na mlezi katika seminari yetu ya Visiga. Nimtambulishe vile vile Padre Titus Mwani, mwalimu na mlezi wa seminari ya Visiga. Nimtambulishe padre ambaye amehama siku za karibuni katika parokia yetu. Padre, naomba usimame. Najua wote mnamfahamu Padre Ngate, anaitwa Padre Ngate. Na mimi ni Padre Joseph Mapunda, paroko wa parokia ya Kibanga. Nimtambulishe vile vile Padre Maximilian Wambura, paroko wa Kiluvya, na Frateli Benedicto Msumba. Hatuna la pekee, tunaendelea kuwatakia baraka tele tunapoendelea kumsindikiza na kumwombea baba yetu katika safari yake ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa utambulisho, lakini pia Baba Mapunda pia kwa utambulisho kwa ajili ya mapadri wote. Kinachofuata sasa, nimeambiwa liko kundi kwa mwakilishi wa CIJ, basi nimwalike aje atoe salamu za rambirambi kwa ufupi.
Mwenyekiti wa parokia Mr. Michael Tambi popote alipo, naomba basi naye asogee kwa ajili ya salamu. Baadaye tutamwalika mwakilishi wa familia. Mwakilishi wa familia naye atatoa salamu, lakini hasa shukrani. Na mwisho tutapokea salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Baba Paroko parokia Kibaha. Na baada ya hapo tutapeana utaratibu hasa kwa mwaliko. Baada ya sala ya buriani tutapeana utaratibu namna ya kuaga kwa kufuata itifaki ya serikali na maelekezo ya kanisa. Niliowataja kama mko karibu, mwakilishi wa CAG, basi nimwombe mwenyekiti wa parokia Michael Tambi kama yuko karibu. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa sana Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Baba Paroko, Father Beno Kikudo, waheshimiwa mapadri mlioko hapa ndani, waheshimiwa viongozi wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa majeshi yetu, viongozi mbalimbali ambao mko hapa leo, waamini wote ambao tumehudhuria leo katika kumsindikiza mwenzetu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kushuhudia tukio la kumwaga ndugu yetu Elias Kwandikwa. Ndugu yetu Elias Kwandikwa alikuwa ni muumini mwenzetu, na kama mlikuwa mnasikia vizuri kwa Father Mkandala, amesema kwamba ameshiriki kikamilifu katika shughuli za kanisa letu hapa. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo msiba huu tuliupokea kwa masikitiko makubwa, lakini kama walivyosema padri kwamba kazi ya Mungu haina makosa na kazi ya Mungu haihitaji kuhojiwa. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya waumini wa parokia ya Kibaha, halmashauri ya walei ya Kibaha, tunatoa pole sana kwa familia, lakini pia kwa mheshimiwa sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuondokea na kiongozi mahiri ambaye alikuwa anafaa kwa wakati huu ambapo tulikuwa tunaendelea naye. Ni kazi ngumu kwa sababu ameteuliwa sio muda mrefu. Sasa rais amepata kazi ya uteuzi mwingine. Pole sana viongozi wa serikali, mtatufikisha salamu hizo. Sisi tuseme tu kwa uwezo wetu kama kanisa tutakuwa pamoja na familia ya marehemu Elias Kwandikwa kwa jambo lolote na kwa wakati wowote, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Niendelee kusema kwamba salamu hizi za waumini wanatoa pole hasa kwa sisi pia, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, kwa maana kwamba kila mtu imemgusa. Katika kugusa huku basi iwe ni chachu kwetu. Mimi nimejifunza kitu kwa maana kwamba Marehemu Elias Kwandikwa alijiandaa. Ukiangalia mapadri wote hapa kama walivyotambulishwa, wamekuja kwa sababu ya kuwa karibu naye. Kwa sisi sote sasa tunaalikwa kuwa karibu na watu, kuwatumikia ili hatimaye tuweze kupokea ufalme wa mbinguni kwa uzuri. Kristo furaha mleo mpe Bwana apumzike kwa amani. Zipo salamu zetu za rambirambi, uongozi wa parokia unaendelea kuratibu, tutaziwasilisha pindi itakapokuwa familia imetulia. Kristo, asanteni kwa kunisikiliza.
Nakushukuru mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Kibaha. Nafasi ya neno la shukrani kutoka familia aliyeandaliwa.
Sifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia naomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na sisi katika kipindi hiki cha majonzi toka siku msiba huu umetokea. Awali ya yote, tungependa kwanza kutoa shukrani kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa imani kubwa aliyokuwa nayo iliyopelekea kumteua ndugu yetu huyu, na leo hii anapata heshima hii kubwa ya kuagwa na hadhira hii. Lakini tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wote waandamizi ambao waliweza kufika nyumbani na kutoa mkono wa pole kwa familia. Tulipata ugeni wa makamu wa rais ambaye alifika nyumbani na kutoa salamu zake za pole, lakini na kutoa maneno ya faraja kwa familia. Tunashukuru pia kwa ujio wa waziri mkuu ambaye naye alifika nyumbani na kutoa salamu zake kwa familia na kutoa maneno ya faraja ambayo yameendelea kuwa nguzo na taa yetu. Lakini tungependa kutoa shukurani kwa viongozi wa Wizara ya Jeshi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya Katibu Mkuu Dr. Mnyepe. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi bega kwa bega toka msiba huu umetokea. Wamekuwa ukiwa pale nyumbani tunakuwa pamoja, kutufariji, tunakushukuru sana. Lakini tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania chini ya mkuu wa majeshi Jenerali Mabeyo. Sisi kama familia tumefarijika kwa huduma ambayo imeendelea kutolewa na jeshi lako. Tunashukuru sana, tunaendelea kufarijika na kuona kiongozi wetu huyu kwa mapenzi makubwa ambayo wanajamii wameonyesha, anastahili hiyo huduma ambayo imetolewa. Lakini tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Pwani chini ya mkuu wa mkoa Alhaji Abubakar Kunenge. Tunashukuru sana kwa kufika nyumbani na kutoa mkono wa pole, lakini kwa kuendelea kuratibu mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea pale nyumbani. Lakini pia tunatoa shukrani kwa viongozi wa dini. Hakika maneno yenu yamekuwa ya faraja kubwa, mmetufariji kuanzia pale nyumbani, lakini kwa Dar es Salaam mmetoa maneno ya faraja, lakini yenye matumaini ya kuonesha ndugu yetu huyu alikuwa ni mtu wa namna gani. Sisi kama familia tumefarijika na tunaahidi sisi ambao tupo kuendelea kuyaishi yale ambayo alikuwa ndugu yetu akiyafanya. Lakini kipekee tuwashukuru pia wanakwaya ambao tumekuwa nao pale nyumbani, wanajumuiya wamekuwa wakitufariji tukifanya nao ibada kila wakati ambapo walikuwa wakifika pale nyumbani. Kipekee tuwashukuru madaktari ambao kwa jitihada zao walijitahidi kuhakikisha ndugu yetu anakuwa salama, kuanzia hospitali kuu ya jeshi Lugalo mpaka hospitali kuu ya taifa Muhimbili. Kwa hakika walifanya kazi kubwa, lakini kwa kuwa mapenzi ya Mungu yatakiwa yatimizwe, yalitimia. Sisi tunawashukuru kwa jitihada zao ambazo walizionesha. Kipekee tuwashukuru majirani ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega wakituunga mkono na kutufariji mpaka wakati huu, na wengi walitamani kusafiri na sisi kwenda kumpumzisha ndugu yetu, lakini bahati mbaya kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za kiafya, lakini pia miundombinu ya usafiri ni michache. Kwa tunashukuru, kikubwa muendelee kutuombea tusafiri salama tukampumzishe ndugu yetu. Lakini kikubwa muendelee kuiombea familia hii iweze kusimama na kuwa imara kama ambavyo ndugu yetu alivyokuwepo. Tunajua tumepata pigo na pengo kubwa, lakini kwa maombi yenu tunaamini tutasimama na kuwa wamoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alhaji Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani ambaye ni mwenyeji wetu katika shughuli hii.
Wako ardhi yako, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi General Mabeo, ambaye marehemu alikuwa ni mtendaji kazi wako, waheshimiwa safu yote ya uongozi wa wilaya na mkoa wa Pwani, kitambua katibu mkuu wa Wizara ya Ulinzi na viongozi wengine, wapendwa wana familia, dada yetu, mama yetu Mercy Kwandikwa na watoto, wapendwa mapadri wote tuliofika mahali hapa na wapendwa waumini wote. Mimi maneno yangu nisiarefushe sana. Salamu za pole na shukrani kwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan.
Asanteni kwa mlionielewa, naona mmeanza kuja kwa kasi. Karibu. Kwandikwa bado tunaye naona. Sasa atakayebaki huko, hiyo sio kuandikwa, ni muombolezaji. Kwaya kama kawaida yenu, njoo msindikize kwa vitendo, sio kwa wimbo. Kwaya sio kwa wimbo, ni kwa mikono. Sio kwa wimbo kwaya, ni kwa kuleta vitendo huku mbele. Unaona mpaka leo na mapadri wamechangia. Naona baadhi ya wanakwaya wameelewa. Kuandikwa anajitetea hapa alipolala, na hii inamuweka katika hali ya kutoondoka na deni na kitu la kanisa. Safi sana. Kamanda wa kweli naona naye kaamka. Safi. Msisahau distance. Miili yetu hii bado inahitaji chanjo. Kwa distance muhimu. Tunaendelea kukumbushana. Asante. Msoma somo sijakuona. Andiko amekugusa. Hiyo hiyo. Maki mtu ukimshtua ghafla huwa anatoa noti nyekundu. Asanteni kwa mlionielewa, naona mmeanza kuja kwa kasi. Karibu. Kwandikwa bado tunaye naona. Sasa atakayebaki huko, hiyo sio kuandikwa, ni muombolezaji. Kwaya kama kawaida yenu, njoo msindikize kwa vitendo, sio kwa wimbo. Kwaya sio kwa wimbo, ni kwa mikono. Sio kwa wimbo kwaya, ni kwa kuleta vitendo huku mbele. Unaona mpaka leo na mapadri wamechangia. Naona baadhi ya wanakwaya wameelewa. Kuandikwa anajitetea hapa alipolala, Na hii inamuweka katika hali ya kutoondoka na deni na kitu la kanisa. Safi sana. Kamanda wa kweli naona naye kaamka. Safi. Msisahau distance. Miili yetu hii bado inahitaji chanjo. Kwa distance muhimu. Tunaendelea kukumbushana. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nimshukuru Father Mkandala kwa wema wake, kwa uhamasishaji mzuri, na mimi ameshiriki kuhamasisha ujenzi wa kanisa kijijini kwetu. Namshukuru sana. Tunawashukuru mliofika huku mbele. Basi Mheshimiwa Elias Kwandikwa, Mwenyezi Mungu ameshampokea kwa malaika wake watakatifu. Nilikuwa tukiteta hapa na katibu mkuu, tukawa tunaulizana square mita 1500 za paving blocks ni shilingi ngapi? Kuna wengine wanasema milioni 26, wengine wanasema milioni 39. Sasa sielewi. Tumekuja kumsindikiza. Mimi niseme kwamba hizo mlizozitoa basi Mwenyezi Mungu awabariki sana, amesaidia. Sio Elias Kwandikwa. Nabeba kama jeshi. Nabeba milioni 39 tutaziwasilisha baba. Mheshimiwa Elias Kwandikwa ameshasamehewa dhambi zake zote alizozifanya hapa duniani. Amepokelewa kule mbinguni kama malaika mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi General Mabeo, tunakushukuru sana kwa commitment yako kubwa sana. Makofi mengi. Kanisa hili mnaloliona, wapendwa wageni, ni kanisa ambalo limejengwa kwa 100% na waumini wa Kibaha. Tumeuza kuku, tumeuza mabata, tumeuza ndizi mpaka miwa kwa ajili ya kanisa hili. Na kanisa hili kama mnaliona ni kati ya makanisa mazuri. Tumeitendea haki sanctuary ya altare hapa, ni jiwe kutoka Morogoro asili. Tumetumia muda mrefu sana, miaka 9, kuhakikisha hapa pamekaa vizuri na huko mlikokaa nyinyi vizuri, na tukasema tutende haki kwa mazingira yote, Tulianza na square mita 1000, baadaye square mita 900, na phase ya mwisho ilikuwa ni square mita karibu 1500, na ndizo zilizokuwa zinatusumbua sana. Lakini tunashukuru kwa wema wenu na hasa kwa siku ya leo. Kiafrika, siku ya mazishi ni mazishi, hatuongei mambo mengine. Lakini kwa ajili ya maisha aliyoishi mpendwa wetu Elias Kwandikwa, tuliona tulikuwa na kila sababu. Tuliteta hapa na kamanda mchovu ambaye hana rank, lakini wanasema mpe shetani haki yake, give the devil his due. Father Mkandala ametumika kwa kiwango kikubwa sana kwa kanisa hili, na kama mkuu wa majeshi alivyosema kule kijijini, kamanda ametumika na parokia nyingi sana. Mungu akubariki kwa karama yako. Mapadri wote wamehusika mlioona hapa, Father Novatus Mbaula ndio aliasisi ramani, Father Makubi akafikia hata kuchimba msingi. Nilipofika 2010 ndio tukaanza na kuendelea mpaka hapa, lakini baadaye tukiwa na Father Mkandala miaka 8, baadaye Father Edes Rufini, naomba usimame. Father Edes tumekaa naye mwaka mmoja, na mdogo wetu Father David Ngate, naomba usimame, tumekaa naye hapa. Na sasa nimeletewa Kamanda Cosmas Kangwele. So with him nategemea ile final finishing itaenda vizuri, na hasa project ya choo tutafanya vizuri, na hasa kuweka mazingira yote yakae vizuri. Lakini nafarijika sana tumeyafanya katika misa ya kumpa heshima mpendwa wetu Elias Kwandikwa. Kwa kweli Mungu anaonyesha makuu yake. Kile ambacho hakuweza kufanya katika uhai wake anakifanya katika mahali alipolala hapa. Hawezi katika mwili, katika mikono, katika macho, lakini amewezeshwa na mikono ya kila mmoja wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Basi mwishoni niombe nitamsimamisha baada ya baraka Father Novatus Mbaula ambaye alikuwa ni paroko wa mwanzoni mwanzoni baada ya Father marehemu Father Tegete, na mwanzoni alikuwepo mapadri wengine, yeye ndiye atakayetufanyia sala ya buriani, na baada ya hapo tutakuwa na nafasi ya kuaga. Naomba tunasimama tupokee baraka, na mwishoni kabisa basi Father Novatus atuongezee sala ya buriani. Wachetezo wawe karibu, maji ya baraka yawe karibu. Baada tu ya sala baraka, basi moja kwa moja tutafanya sala ya buriani.